Wakristo wenzangu na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia ili tuweze kulisikiliza neno la Mungu. Basi tuombe ili tupate kuendelea. Mungu wetu mtakatifu, kwa jina la Yesu tunakuheshimu, tunakupenda kwa ajili ya mamlaka yako. Unatupa nafasi nzuri Bwana ya kutafakari maandiko yako matakatifu. Natamani Bwana mchana huu tufunze unavyopendezwa. Nitumie kama chombo chako Bwana, pitisha ujumbe huu kwa watu wako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, leo tutazingatia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 fungu la kwanza hadi la 8. Ujumbe wetu, nasonga mbele, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Nasonga mbele, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ndugu zangu, kwenda mbele ni muhimu na kunahitajika kwa wote sasa na leo. Hakuna apendaye kurudi nyuma. Tarajio la kila mmoja ni kusonga mbele. Kwenda mbele ni uamuzi, ni kuchukua hatua ya kwanza. Baraka ni sehemu yetu tunapoamini kuwa inawezekana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anazungumza na Abrahamu na Sarai, anamuita na kumwelekeza kwamba sasa ondoka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Huu ndio mwanzo wa safari ya baba wa imani aliyeitwa Abrahamu, na baadaye akabadilishwa jina lake kuwa Abrahamu. Ndiyo, Abrahamu anachukua hatua hiyo, na hatua yake anapoichukua anafahamu kwamba Mungu yuko pamoja naye, hata ingawa mwisho wake haufahamu vyema, lakini anachosadiki ni kwamba kunaye Mungu ambaye ametoa tamko hili. Ndugu zangu, ni muhimu kufahamu kuwa ikiwa tutasonga mbele na tukapokee na baraka za Mungu, yafuatayo ni muhimu. Kwanza, tufahamu tamko la Mungu katika maisha yetu. Tusikilize kwa bidii na kulipokea tamko la Bwana. Fungu la pili, Abrahamu anapewa tamko hili likitoka kwa Mungu mwenyewe kwamba nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki. Kwa hiyo tamko la baraka kwa Abrahamu linatoka kwa Bwana mwenyewe. Ndugu zangu, leo ni siku nzuri ambapo tutaweza kuungana pamoja na kuamini tamko la Bwana. Mungu ameazimia kutubariki. Baraka za mali, baraka za nyumba, baraka za mke au mme, baraka kwa kanisa kamilifu ni sehemu yetu. Mungu ameazimia kutubariki. Baraka za akili nzuri na kupanga na kutekeleza katika shughuli zetu za kila siku, hiyo ni sehemu yetu, ni tamko la Bwana. Lakini pili, imani ni muhimu. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 fungu la kwanza inatuambia kuwa imani ni kuwa na hakika ya bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika fungu la 7 na la 8 tunaona Biblia inasema ya kuwa Abrahamu akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea na akaliitia jina la Bwana huko. Ni muhimu sana kupokea alama hii ya pili, na ni muhimu sana kuwa imani iwe sehemu yetu. Imani ikiwa sehemu yetu, tutakuwa na uhakika wa mambo tusiyoweza kuyaona kwa macho ya nje, lakini tunaamini kuwa yatatendeka. Ndiyo, ni vizuri kujenga imani katika maisha yetu kibinafsi, maisha ya watoto wetu, maisha ya familia, maisha ya jamii na wote wanaotuzunguka. Tujenge imani kwa Mungu kwamba Mungu anaweza, Mungu atatenda katika maisha yetu. Ondoa uoga, amini Mungu. Ni nafasi nzuri ya kuamini kuwa hata miradi tunayopanga mwaka huu tutaikamilisha, Mungu akituwezesha. Kwa imani vinawezekana. Ni kipindi kizuri cha kushikana na kuwa na imani kama Abrahamu alivyomjengea Bwana madhabahu na kaliitia jina la Bwana. Lakini tatu, ni vizuri kukumbushana kuwa ni wakati mzuri wa kuepuka watu wasiohitajika safarini. Ni wakati wa kuepuka watu wasiohitajika safarini. Ukiendelea kusoma hapo utakuta Abrahamu alichukua vyote alivyokuwa navyo na akamchukua pia na Lutu. Lutu katika safari yake kwenda na Abrahamu walifika mahali wakazozana, Pamoja na wachungaji wa mifugo waliokuwa nayo, na wakatengana, na hata Lutu akaelekea Sodoma, na walikuwa ni watu wa kutenda dhambi nyingi sana. Abrahamu wakatengana na Lutu kule safarini. Ndugu zangu, ni vizuri kuepuka watu kama Lutu, ni vizuri kuepuka watu kama hao, hata ingawa wanatupa mafunzo ya kufahamu kwamba ni vipi tutasimama na kumtegemea Mungu, lakini ni vizuri kuachana nao. Katika ndoa, achana na watu ambao ni wabomoaji, watu wasiotoa mawazo ya kukusaidia na kufaidisha maisha yako ya ndoa, watu ambao hawawezi kukusaidia katika maisha ya biashara, watu ambao hawawezi kukusaidia hata mahali umeajiriwa, watu ambao mkiwa safarini hawana matarajio ya ufanisi, muda wote huongea kushindwa tu. Hao ni watu wa kuepuka safarini. Kama Lutu, ni vizuri kufahamu kwamba tuna nafasi pia ya kuepuka wasiohitajika safarini. Ili kufaulu katika safari ya imani, shikana na wenye imani. Tunaposoma maisha ya Abrahamu, baadaye kuitwa Abrahamu, wakiwa na Sarai, wanaambiwa kuwa watakuwa taifa kubwa na la kubarikiwa, lakini miaka inasonga, hakuna hata mtoto. Lakini baadaye Isaka anazaliwa na taifa linakuwa kubwa kama Mungu alivyopanga. Ndugu zangu, nasonga mbele, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ni vizuri kupokea haya ili akaweze kuwa faida kwetu, kwamba tamko la Mungu ni kwamba anatutuma kwenda na mbele yetu kunazo baraka. Pili, tuna nafasi ya kuchukua imani iwe sehemu ya maisha yetu ya Kikristo. Tatu, ni vizuri kuepuka watu wasiohitajika katika safari yetu ya imani. Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapotafakari hayo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ushauri wa neno lako mchana huu. Tunaamini kwamba neno hili litakuwa baraka kwetu, kutusaidia katika maisha yetu ya imani na safari yetu ya Kikristo, hasa katika msimu huu tunapoelekea Pasaka. Utubariki na utuongoze, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.